Chini. Hello. Alafu watu sasa hawaamini. Nakwambia hii ni last glory. Yaani nikilala naambiwa last glory. Nikiamka last glory. Yaani katu Mungu aniambia mara mbili mbili. Last glory. Siku ile niwaambia utukufu wa mwisho. Kaambia Mungu sasa nahubiri mimi sielewi. Akaanza kunifundisha. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanatakiwa watengenezwe kwa kupitia wewe. Hiyo Luka, ni Luka eh? Soma tena Luka hiyo. Watu akili ziwarudi tena waelewe hapa. Luka 1:17, anza mwanzo.
Naye
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Elia na nguvu zake,
na nguvu zake ili kuigeuza mioyo
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
na kuwatilia waasi akili za wenye,
na kuwatilia waasi wenye dhambi. Biblia inaposema waasi inazungumzia wenye dhambi. Mnanisikia? Waasi akili za wenye haki. Inapozungumzia wenye haki waliookoka, waliomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunaelewana? Anasema akili yako wewe unatakiwa sasa uende kuwaambukiza wale wenye dhambi. Lakini huko unakoenda utaenda na upako, utaenda na upako wa Elia, utaenda na nguvu za Mungu. Tunaelewana? Ili kuwashawishi waweze kuelewa unachosema. Wasije wakawa na cha kujitetea. Maana Yesu anasema atawathibitisha. Kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Twende tusome. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Ndio. Kuna mtu amepata? Asome aliyepata. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Twende.
hata mkupungukiwa
Anasema hata hamkupungukiwa na karama yoyote,
kutazamia sana kufunuliwa kwake,
mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
ambaye atawathibitisha hata,
ambaye atawathibitisha hata mwisho,
ili msilaumiwe siku ile ya Bwana.
ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huko mbele kutakuwa na lawama. Si nimewaambia pale mwanzo? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ziko lawama huko mbele. Yaani watu watalaumiana sana. Wako watakao mlaumu mchungaji. Yaani alikuwa na washirika, mchungaji wataanza kumlaumu kwamba mchungaji, kwa nini hukutuambia hii habari? Kwa nini ulikuwa utufundisha habari ya siku ya mwisho? Kwa nini ulikuwa usemi kwamba kuna siku inakuja? Kwa nini ulikuwa utufundishe tuwe watakatifu? Umeona sasa tulikoenda? Watalaumu. Lawama zitakuwepo. Mimi nawaambia ukweli. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana niliwaambia hivi wanangu, sikiliza. Usitafute uzuri wa dhehebu, tafuta Yesu. Usitafute uzuri wa kanisa, tafuta Yesu. Makanisa hatuzaliwi nayo. Unanisikia? Tunaelewana eh? Mtu asije akasema kanisa nilizaliwa nalo. Kanisa hatuzaliwi nalo. Mnanisikia wanangu? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana dini za kulisi. Hatulisi hivi vitu kama hujaamua. Dini za kulisi. Yaani hawezi kubadilika. Hata ukimwambia habari za Yesu kwamba anaokoa, kwa sababu dini yake inamruhusu kunywa pombe, inamruhusu sijui kulala na wanawake hata watano, hawezi kubadilika. Anasema mimi dini yangu hii. Maana yake nini? Tafuta Yesu, tutalaumiana. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi familia yetu, sisi ni watu fulani, ni wa dini fulani. Kwa hiyo hamwezi kututoa. Sio maana hiyo. Tafuta Yesu. Kama kanisa, hata kama ni kanisa alikuwa anasali babu yako, sijui baba yako, halina Yesu, ondoka. Unanisikia? Haya, hapo mimi hamtanilaumu na mimi nanawa. Na mimi hapo hamtanilaumu. Tafuta Yesu, kanisa lenye Mungu, linalokukuza kiroho, linalokukutanisha na nguvu za Mungu, linalokukutanisha na Yesu, unamuona. Kaa hapo hapo. Sio kanisa eti sifa tu kwamba na mimi kule kuna watu wengi. Watu wanatafuta kanisa na watu wengi. Njia ile ni pana iendayo mautini. Ni nyembamba iendayo uzimani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na wanaoiendea ni wachache sana, Biblia inasema. Ila ile inaenda kule kubwa, wanaoendea ni wengi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hafungwi na sheria. Ukiweka sheria tu kwenye kanisa lako, we tayari Biblia inasema kwamba wewe sio wa Mungu. Aliye chini ya sheria, huyo sio wa Mungu. Unanisikia? Haleluya. Mungu anataka Roho Mtakatifu.
Ndio akuongoze. Hii si ni Biblia na ndio mnasoma hizo hizo. Ili agano la kale. Sisi tuna agano letu, agano jipya la Roho Mtakatifu. Mnanisikia wanangu? Mnaelewa? Ndio sasa mnatakiwa mbebe vya Roho Mtakatifu. Ndio kuna upako wa mwisho wa kuwasaidia ndugu zenu huko nyumbani. Watu wengine waoga hata kuhubiri tu mtu mnayefanya naye biashara sokoni, kumwambia habari za Yesu, mtalaumiana. Atakapokuona wewe uko kule, sasa nimuone fulani. Anasema shangaa fulani huku hayupo, yupo kule. Si mnakumbuka tajiri na nani na Lazaro? Si mnakumbuka habari zake? Walikuwa wanaonana. Wanamwambia lo, nidondoshe hata maji kidogo. Niburudishe hata ulimi, hata tone la maji, anaomba kwa rafiki yake. Sasa sikiliza, watakapokulaumu. Kwa sababu wengine yani hawawezi, wana hofu, waoga kumwambia tu hata mama yako, mama, hivi vipi wewe unafikiri nini kuhusu Yesu? Wewe kuokoka unafikiria nini? Si unajua kama usipookoka motoni unaenda? Si unafahamu hicho? Atakulaumu ukienda motoni. Mwache ajibu mabaya, lakini si utakuwa umemwambia. Haleluya. Mnanisikia? Sasa wengine ni waoga, hata kusema hivyo hawawezi. Hata kuambia watu hata kwenye gari uliyekaa naye kazi. Unatoka Mbeya mpaka Vwawa, umpakia na mtu kwenye gari. Hata kumsalimia habari za saizi, wengine wananuna, yani si ukoje? Utafikiri hujaokoka. Hata gari likipata ajali hata kukubeba wanashindwa, ulinuna. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana, habari za saizi, umekaa kwenye kiti, jamani habari za saizi. Safi tu, si fresh. Utashangaa umekutana ndugu zako huko. Utashangaa umepata hata connection za kazi humo humo. Sasa tulikutana kwenye gari. Wengine walioanaga humo wakapata wapenzi kwenye magari. Wewe unashindaje kuwapata washirika kwenye gari? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kutoka Mlowo mpaka Mbeya mjini ameshatongoza mwanamke na achangata wawili. Unashindaje kumpiga habari za Yesu, injili? Ukikaa naye pale mwambie Yesu anaokoa. Unajua gari likipata ajali hapa tunaenda wapi? Tukifa. Mwenzako nimeokoka naenda mbinguni, wewe unaenda wapi? Si kweli bwana. Okoka. Hii safari tunajua ni neema ya Mungu. Magari mengine yanapata ajali, si hatupati ajali. Tunafika Mbeya salama. Unajua ni ujanja wako au? Anapatwa na kahofu pasa. Sasa anafanya sema okoka. Sasa nitafanya je niokoke? Hapa hapa. Naambia nifuatishe haya maneno. Na inama. Sema Bwana Yesu. Mpaka Mbeya mjini umeokoa wawili. Ulikuja kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si zaidi mnayefanya naye biashara. Si zaidi mliye naye kwenye kikundi cha kufa na kuzikana. Mnaenda naye kila siku huko kufa na kuzikana. Kila siku mnaonana. Unashindwa kumpiga injili. Kufa na kuzikana, sasa anaenda wapi rafiki yako unasema kufa na kuzikana? Mkazikane sawa, lakini aende mbinguni. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So sio vikundi tu vinakuwa na sifa ya kufa. Kufa mnaenda wapi? Anasema ukiwa na Kristo kufa ni faida. Kama ni huna Kristo kufa ni hasara, motoni. Hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikuulize swali jepesi. Hivi maumivu ya kidole na maumivu ya moyo, kipi kinauma? Wenyewe wamewahi kuumwa na mioyo, nyosha mkono juu. Yaani moyo unakuuma. Hao wengine hawawezi kuelewa. Lakini moyo unauma kuliko kitu chochote unachokijua wewe kwenye mwili wako. Na nisikie? Bwana Yesu asifiwe. Moyo unauma kuliko kitu chochote. Ndio maana mwenye matatizo ya moyo, paralysis au kuparalyze ni rahisi. Unanisikia? Na vitu vingine vyote vinakwama kupitia kwenye moyo. Moyo unauma kupita maelezo, kwa sababu moyo unaumia kwenye nafsi. Unanisikia ninachosema? Haleluya. Sasa kama unajua moyo unauma, yule ambaye amepata maumivu ya moyo, sasa siku ya mwisho hakitakuwa kidole, hiyo nafsi yako ndio inaanza kupigwa na utashangaa. Tunaelewana vizuri? Maana wengine hata hawaelewi, sasa si nitakufa watanizika. Haya. Subiri. Kama hujui kwamba wewe mwili ni box, wewe uko ndani ya huo mwili. Ndilo ni box. Niliwafundisha siku ile. Nilisema sawa na gari, dereva ndio yuko ndani. Gari likisema lina, wewe unaweza ukasema gari linaona. Si kuna mtu analifanya lione. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mtu akitaka kuzini lazima atangulie kwanza kuishawishi roho ndani ikubaliane na mwili. Mungu amekupa kuamua. Ndivyo ambavyo gari lenyewe unaliongoza huko, unalipeleka huku, sio huko. Unalirudisha tena huku, sio? Bwana Yesu asifiwe. Ukiliacha peke yake, si linaenda linakokutaka. Ndipo nao unapo control mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachosema? Sasa yuko ndani, mtu halisi yuko ndani. Ili box tu.
Ndio maana mwili unazaa mwili na roho inazaa roho. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tunapoita mtoto ni mtoto, hawezi kuwa mtoto kama hana nafsi ndani. Hajawekewa nafsi na Mungu. Halo? Haleluya. Haya, niliwapa mfano mwingine. Nikasema kwa nini wanawasemi roho tunaenda kuipumzisha roho ya marehemu? Wanasema tunapumzisha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini wanasema akifa roho imeacha mwili? Roho imeacha mwili kwa sababu huo mwili ni boksi. Na unavyokudanganya sasa. Ukijiangalia kwenye kioo, wadada mnanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inavyowadanganya. Hiyo miili inavyowadanganya. Huko ndani huo mwili utabaki. Biblia inasema mwili ni wa udongoni tu, wenyewe ulishajisainisha kuwa wa ardhini. Utaoza. Tutapambana na aliyeko ndani. Atatuambia duniani ndio tulichomtuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu alikupa namna ya kuamua, kukataa, kukubali. Huo uwezo amekupa. Halo. Mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa beba utukufu wa Mungu. Nenda nao nyumbani. Sasa haiwezekani bila Mungu. Sisi hatuwezi bila Mungu. Ndio maana sasa yeye Mungu nilikwambia, tunapozungumza Mungu, tunapozungumza uzuri wa Mungu, tunazungumza nguvu zake. Uzuri wako unaonekana kwenye nguvu zake. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Akituponya tunafurahi, tunasema Mungu mzuri, lakini kilichotuponya ni nguvu zake. Yote tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Nguvu. Mpaka Mungu aachilie upako juu yako ndio ukafanikiwe unatakiwa kufanikiwa. Bila nguvu za Mungu huwezi. Dhambi hatushindi kwa akili na ujanja na misimamo tulionayo. Ndio maana mwingine anasema mimi nina msimamo mimi na hakuna. Shetani yupo. Nguvu za Mungu ndio zinaweza kufanya uwe na msimamo. Na utakuwa na msimamo ambao ni msimamo kweli. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu hawezi kumwamini Mungu bila kuziona nguvu zake. Acha hao wanaenda kuficha maovu kanisani. Lakini mimi kanisa ambalo halina upako siwezi kukaa hata kidogo. Kama halina kanisa mchungaji awe na upako nitakaa hapo. Lakini kama haieleweki siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ninachotakiwa kutafuta ni Yesu. Hicho tu. Mungu nimpate. Tunaenda kanisani kumtafuta Mungu. Mnanisikia? Haya ni majengo. Hivi unaelewa wewe kama hili ni jengo tu? Eh? Upepo ukija Mungu akisema linaanguka linaanguka. Humu mlimokuwa unampatia Yesu. Tukienda pale kwenye mti Yesu atashuka. Unaelewa hicho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukitoka kwenye mti tukienda uwanjani upako utashuka ule ule uliopata hapa ndani. Tumehamisha tu mazingira. Mnanisikia wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Acha kudanganywa na makanisa mengine ya kusema sijui kwa sababu ni nzuri, sijui kubwa, sijui nene, lina watu wengi. Tafuta Yesu ndani ya kanisa. Halo? Mnanisikia ninachosema? Tunaenda utukufu wa mwisho. Mungu anapozungumza la kutupa nguvu, twende nazo nyumbani, twende nazo kwenye biashara, ofisini, twende nazo kila mahali. Wakituona wamemuona Yesu. Tunaelewana vizuri? Tuamue tunachotaka kuamua. Na kama hawaokoki tuamue tunachotaka kufanyaje? Kuamua. Hawataki kubadilika, tuamue tunachotaka kufanyaje? Kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi wachawi wa huu mji? Wameenda wapi? Sijawahi waona. Kama unawafahamu kanitafutie. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama unajuana nao kanitafutie, kaambia mchungaji anawatafuta. Mimi ni sawa watakuja kuwa watendakazi wamechoka, wanatafuta pa kutokea. Hata hawaelewi watapita njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lazima washike adabu. Huu mwaka ni mkubwa kwao kama hawashiki. Nanisikia? Sinawaambia hivi hivi wanangu. Ndio naongeaga hivi hivi mimi. Watatutafuta tu. Kitu ambacho nilisema huwezi kukikwepa ni Mungu. Sema Mungu. Mungu katika jina la Yesu. Sema Mungu katika jina la Yesu. Ndio hakwepeki. Yala kama nisema yeye anajiita ni maji ya uzima. Maji ukigoma kuyanywa utayaoga. Ukigoma kuyaoga utayapikia. Unanisikia? Sasa huyo ndio Yesu. Hata wewe na jeuri kiasi utamtafuta mwenyewe. Baada ya kudanganywa huko nje, kudanganywa, wana wengine walihamishwa kwa waganga wa kienyeji. Wamepigwa hela, afu kwa Yesu bure. Unaponywa bure. Laki, 200,000. Ugonjwa uko pale pale.
Badala ya kupungua ndio umeongezeka. Hapo sasa twende sasa kanisani. Halo? Afu kwa Yesu bure na afya yako inarudi. Hivi wewe ukipigwa kiberiti, yani Mungu kama ananipa mimi kuwasha kiberiti hicho, Mungu anisaidie hata mimi nifike mbinguni. Si naongea hivi nachochea moto, kumbe na mimi mwenyewe nikakosea. Mungu anisaidie. Sema Mungu akusaidie. Niombee tu, sema Mungu akusaidie. Ufike mbinguni. Haya, hapo sasa asante. Sasa kama wakinipa kazi mimi ya kupiga kiberiti, na wewe ndio uliyekuwa unapokea muujiza hapa, wanangu wote muujiza, hakuna mtu Mungu hajamtendea hapo. Yupo? Ashuhudie kwa kinywa chake. Huo muujiza utakunyoosha. Mnanisikia? Mwache Yesu. Oh, mimi nilikuwa sikujui Yesu siku yasema, siku uliponywa na nani? Na yule aliyekusaidia pale ni nani? Oh, sasa tena nipe mimi kiberiti. Na washie cha gesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi mmevizoea vinazimazima, na washie cha gesi. Kwa sababu wewe huna pa kujitetea hapapo. Unanisikia wanangu? Na kama pia hata kama ukiokoka, ukigoma kufanya kazi ya Mungu na unayo neema ya kufanya, motoni. Mnanisikia? Tunaelewana? Motoni. Ukimwona mtu anaangamia na ukashindwa kumwambia asiangamie, Biblia inasema kwamba ile damu ya yule mtu akifa itakuwa juu yako. Mungu ataitaka kwako. Kwa sababu umeshaujua uzuri wa Yesu. Hutaki kuambia watu wengine. Na unawaona wanapotea, umenyamaza, ana aibu. Sasa atakaye nionea aibu mbele za watu na mimi mbele za baba yangu. Siku ile ukifika sema a. Waambie ndugu zako habari za Yesu. Nenda na upako wa Last Glory, sema amina. Sema amina. Ukija hapo sie na huo moyo, Mungu amekasirika, anachukia na mioyo migumu, umekuja hapa huamini. Kama huamini siulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama huamini siulize maswali. Taleta hapo wengine sasa upako gani sasa kama huo? Lete hadi upako wa kikombe. Biblia inasema kwamba waliweka hadi leso za watu ziliponya watu. Si ndio hivyo? Vivuli viliponya. Hapo mnaangalia kivuli cha mchungaji kiko wapi? Sasa njoo msimame, mnaumwa, simama kwenye kivuli. Sasa ibada gani hizo? Ibada za mashetani. Uliza maswali, tulia, tafuta nguvu za Mungu. Ndio maana wanawadanganya na nguvu za shetani. Si mmegoma za Mungu. Mungu anasema kwa sababu waligoma, walikataa yaliyo ya Mungu, akawaletea maovu, akayaruhusu yawajie ili mpotee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unakutana na wachungaji anasema haya tu leo upako tunanyoa nywele za sehemu za siri. Sogeza, sogeza, sogeza. Dunia imechoka. Unajua unapoambiwa kwamba dunia imechoka hamuelewi. Wengine hapa hata simu kubwa hawajawahi kuwa nazo. Hawawezi kuelewa hata tunachoongea. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anawaogesha wamama, anawaogesha pako wa kuogeshwa leo. Hey, mchungaji anawaogesha, atoa nguo zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sijui baada ya kuogeshwa nini kinafuata. Mimi sijui. Si hamtaki. Eti. Si hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si ana matatizo yake tu naye. Haleluya. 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 Sasa si hamtaki. Ya Mungu mnasema ya shetani. Ya shetani ndio mseme ya Mungu sasa. Na ana wafuasi wa mama wengi tu. Sasa ananyoa mama. Yaani yule. Wanangu hivi mnadhani naongea hapa hadi moyo unaniuma. Yaani saa nyingine tu Mungu sio anatuonaje mbinguni. Unajua dhambi zishazidi sasa. Yaani zimezidi. Mungu atupe neema. Tutakuwa na sinema hapa, tutakuwa tunawaonyesha. Tunaweka video hapa na wawekea sanangu oneni. Si mnataka kujua. Saa nyingine hata hawaelewi. Wengine walikuwa hapa Tunduma hapa. Walikuwepo Tunduma hapa. Hizo taarifa nimezipata. Kanisa, sema kanisa. Wanangu sikiza niwaambie kitu kimoja. Mgonjwa huwa akatai achagui dawa. Ukimdanganya hata hii ukisema ni dawa na kunywa tu. Mnanisikia? Wengine ukifika kabisa sema vua tu we, nguo vua. Mbona hospitalini mnavuaga? Vua wakunyoe. Sio hata hospitalini mnavuaga. Sio unataka kupona, vua. Sio umekuwa mgonjwa sio utafanyaje? Na wale wanakuaminisha.
Mungu mbinguni na amechoka. Hero ingwa akatere roli. Yaani amechoka kanisani. Bora hata mngesema kwa mganga wa kienyeji, lakini muite kanisa kweli. Na kabisa unasikia in the name of Jesus. Yaani wewe name of Jesus kutoka wapi? Hayo ni matusi ya kumtukana Mungu. Makanisa yake ndio yanakuwa na tabia hizo. Sasa muende na upako wanangu, mnanielewa? Ukisema wewe mchungaji tunakupa siku 5, usipoacha upumbavu huo, kwisha. Unakufa. Kwa sababu unatukana kazi ya Mungu. Ni nani anaenda aliye jasiri sasa? Wote waoga waoga. Kukuhubiria tu hata kuku nyumbani wezi. Utasema hayo mbele za watu. Kufa mnaogopa. Kufa ni faida. Kwa sababu nina Yesu na ninakemea dhambi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sema last glory. Mungu hataki kuviona hivyo vitu kwenye utukufu huu. Hataki kuona watu wana survive kwenye utukufu huu. Kuna siku moja Mungu aliwahi kunipa picha. Akasema hivi. Aliwahi kunipa hii picha. Nisikilize. Hapa tuko 1, 2, 3 ngapi? Kila mtu hapa, si ndio hivyo? Si kila mtu anatoka kwenye eneo lake jamani. Na yale maeneo si ni mapana hivi. Tunaelewana? Haya, akikata lile eneo lake akazunguka mpaka wa shamba lake, mji mzima ule akazunguka. Akasema Mungu, hapa mahali pote pafunikwe na damu ya Yesu. Akapazunguka ule mji wake wote ukafunikwa na damu ya Yesu. Tunaelewana? Alafu aliyepakana naye huyu ni huyu. Amepakana naye shamba. Na huyu naye akasema eneo langu lifunikwe damu ya Yesu pote pale. Mashamba hayo mipaka yao imepakana na huyo. Naye akasema damu ya Yesu ifunike. Na yule naye akazungumza hivyo hivyo kwenye shamba lake amepakana na huyo. Akasema damu ya Yesu ifunike hapa. Na yule naye vile vile akasema amepakana. Ile eneo litakalokuwa na damu ya Yesu unalionaje? Sitakuwa kubwa sana. Ile eneo lote sitakuwa na upako mkubwa. Mungu akaniambia natafuta maeneo hata tu ya kwenda kukaa au nishuke kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Siyaoni. Yaani akitaka kushuka Mungu kutoka mbinguni anatua wapi? Manake wewe ndio utakayemfanya Mungu atue nyumbani kwako. Wewe muhusika uliye na mahusiano na nani? Na Mungu aje kwako. Kama ambavyo kwa mganga wa shetani, shetani akitaka kwenda anajua nitafikia kwa nani. Na Mungu ndio hivyo hivyo, na anajua nitafikia kwa nani. Waganga wa kienyeji ni masupplier wa vitu vya kuzimu. Na wachungaji, sema wachungaji na watumishi wa Mungu wengine ni wasupplier wa mambo ya mbinguni. Yaani ukija kwangu mimi lazima mkute Roho Mtakatifu, ukija kwangu mimi lazima mkute Yesu, lazima mkute Mungu Baba. Kuna uponyaji hao watu wanao. Kuna nini? Vile tu siishiwi hivyo vitu. Ndivyo ambavyo na wewe kwako nitakwenda na hivyo vitu vyote. Wakifika nyumbani kwako watu wakutane na Roho Mtakatifu. Na Mungu anawataka hao watu. Yaani najisikia hasira, mimi ningekuwa ndio wewe. Tunaelewana vizuri? Nilikuwa nimepanga kwenye nyumba moja. Pale kulikuwa na mapaka na ni wachawi hujawahi kusikia. Paka inatembea juu ya bati. Kama hujawahi kusikia hii kitu nikuombee leo, paka aje atembee huyo wa kichawi. Alikuwa anatembea juu ya bati, sawa? Utafikiri ni mtu anakanyaga pa bati pa pa pa, paka ukienda kuchungulia ni paka. Kishindo bati linabonyea. Hivi paka anataka bonyeza bati? Mimi nasema nani alienda saizi kupanda kwenye bati sasa anatuumiza masikio ndani. Sasa anakuja yani hivi ndio anaona anatokea kule, sasa ni nani? Sasa nikajua ni baba mwenye nyumba labda amepanga, kuna kitu nataka kuangalia. Kuja kucheki ni paka. Siku ya kwanza nilishtuka sana. Nilijiuliza maswali, paka? Huyu paka maana ni mzito hivi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua kumekucha. Nikajua ndo wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu, si unaona mimi chumba changu nilichopanga? Hebu kata hapa. Nikakata hivyo na huku nikakata. Nikasema huyo paka hata kwenye bati hivyo hivyo nakata. Aishi hizo hizo nyumba za huko. Ndo apigishe kelele. Huku sasa kelele. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Akaja alipofika tu pale pa akatuli. Na mimi nikasikiza, ngoja nione Mungu wangu leo. Unavuka. Kiliishia hapo hapo. Mwisho sikusikia tena. Sikusikia ameelekea wapi? Yaani sikujua. Kiliishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Unaelewa ninachosema sasa? Si nyumba yako tu itatengwa na Mungu. Hamtaki kuamini, lakini mimi upako nao ombea hapa kitatengwa. Kwa jina la Yesu. Uwe mjinga tu wewe ndio upoteze hiyo nguvu. Lakini Mungu ameachilia hiyo neema. Ndio maana anawalalamikia utukufu wa mwisho ni mkubwa. Sio wa wewe kudharaulika. Ni utukufu, ni upako wa kutembea kifua mbele. Nilisema mmedharauliwa warokole toka enzi za babu zenu. Wamesema. Saa hizi ni zamu yako wewe. Tunaelewana vizuri? Huyu hata hayupo. Naongea yani si yuko wapi? Anasikilizia rohoni, sijui anatafakari, sijui. Lakini ujue ninachokisema. Mungu anataka uende na isini, uende isinize na nguvu za Mungu. Uende kwenye kale kamji upindue watu. Lakini uwe tayari, mawazo unapeleka wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naeleweka wana wa Mungu? Mnamuelewa Mungu wenu anachosema na nyinyi? Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Ayubu sura 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7. Aya, aliyefungua Ayubu 8 mstari wa 7, alafu mwingine afungue kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 17. Yeremia 31 mstari wa 17. Aya, mimi nitasoma basi kitabu cha Ayubu. Wewe fungua Yeremia. Au utafungua vyote sawa. Ayubu 8 mstari wa 7 anasema, tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Tena ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Twende kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 17. Anasema, tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana. Tutasoma hiyo A tu. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana. Twende kitabu cha Malaki sasa sura ya 4 tumalizie. Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazikia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Unaona sasa, kwa Ayubu anasema kwamba ijapokuwa mwisho wako, mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini Mungu angeongeza mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yeremia anasema tena liko tumaini katika siku zako za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Malaki anasema angalieni, tazama, siku ile inakuja. Hiyo siku tunasema ya mwisho. Wanangu, mtaelewa tu hata saa hii usipoelewa, lakini hiyo siku ikija, kama Mungu mwenyewe amesema hapa, nani atakayeweza? Hii dunia mtaikimbia. Nanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii dunia mtaifanyeje? Mtaikimbia tu. Sasa haikimbiliki, utakimbilia wapi? Ujanja wote utakuwa over. Hamna ujanja, hamna sijui nini. Utatafuta kwa kujificha. Biblia inasema wengine wanataka waende wakajifiche chini ya milima, milima itawakimbia. Hata hawaelewi, wanajua labda ni uongo. Mungu ndo aliyeitengeneza hiyo milima. Wewe umezaliwa umeikuta, sio? Hayo maji umezaliwa umefanyaje? Na hata sasa hivi vitu vingine tukiwaambia nangu hivi ni dhambi msitumie. Mchungaji naye sio umevikuta, lakini na utaviacha. Sasa eti mtu akakosanishwe na Mungu kwa sababu ya hereni tu. Na Yesu asifiwe. Hiyo tu hereni imkosanishe na Mungu. Eti naenda motoni kwa sababu ya hereni. Hello. Hello. Hiyo siku inakuja wanangu, ipo. Utasema tu. Yaani utasema, hata kama ulikuwa hutaki utasema.
Ipo. Na hata kama haipo ujue kufa kupo. Kwa tukuulize wewe unayesema haipo, kifo nani alikiweka? Kama ulikiweka ni wewe sawa, haipo. Lakini kama kifo hukuweka wewe, ipo. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wewe mwenyewe amesema lazima ufe. Hiyo yaani watu wanaamini Biblia nusu nusu. Si nimewaambia hapa, watu wanataka kuamini mpaka waone vitu vinatokea. Walipoona wanakufa, kuna wengine kwenye makanisa yao walisema sisi hatufi tutaishi dunia. Wakaanza kusema lile gorofa langu, lile, yani nijenge mimi gorofa, yasema langu, akifa fulani langu, sisi hatufi. Walipokuta wanakufa wakachange. Wakabadilisha usemi wao. Tunaelewana vizuri? Kuna makanisa ya ajabu hii dunia. Wewe baki hivyo hivyo. Mimi sisemi makanisa, nasema tu kwa sababu nataka nikupe mwanga. Sio kwa sababu mchungaji anasema makanisa ya watu. Hakuna kanisa nimelisema, lakini nataka nikupe mwanga. Kuna vitu vingine tunaaminishwa ambavyo havipo. Hata Mungu tu tunamwamini katika nguvu zake. Mimi kama nguvu za Mungu hamna, siamini kabisa, nawaambia. Ananipiganiaje na sijawahi kuhisi hata upako, hata kusikia sauti yake. Hata nguvu tu ya kukemea. Kukemea hata paka waliokuja kulia nyumbani sijawahi pata. Naaminije? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umehisi nguvu za Mungu zimekuponya, zimebadilisha maisha yako, zimefungua vitu vyako, hizo hizo nguvu zinaweza kukusaidia na mahali pengine. Na nisikie, Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ndo zitakazo kuhukumu. Anasema ile siku inakuja. Lakini pale anatofautisha kwenye hiyo Malaki, Kwenye hiyo Malaki anatofautisha. Anasema kwenye hiyo Malaki anasema lakini kwenu ni ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Yaani hiyo siku sio ya mbinguni. Mnisikilize, sio siku ya kunyakuliwa kwenda mbinguni, ni siku ya kipondo kinapoanza duniani. Mnaelewa eh? Ni siku ya kipondo kinapoanza wapi? Yatatokea mengine. Unadhani la corona limepita? Hilo lilikuwa jepesi. Watu tumeomba Tanzania ina wengine wameponea humo. Unajua wana maombi, yani walokole hata kama huwataki, lakini ni wa muhimu kwenye maisha yako. Watu wameponea humo. Watu walikuwa wanalia wanaomba. Haya, corona imeondoka. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mataifa mengine yanaendelea kufa watu. Taifa moja kwa siku wanakufa watu 4,000 siku moja. Na wanakufa watu 4,000 ni eneo hili kwa siku. Ilikaa muda gani? Corona. Wamekufa watu wengi sana. Kuna kisiwa kimoja wanasema mpaka walifika kule walibaki watu 45 tu, kisiwa kizima. Watu 45 ndo waliobaki baada ya corona kupita. Wamebaki watu 45. Tunaelewana? Huo wanatangaza, wanasema wanatafuta watu wa kuwapeleka kwenye lile eneo wakaendeleze maisha kwenye lile eneo. Unapewa gari na hela. Ukajenge tu. Unaona maisha, watu walikufa. Kwenye corona kulikuwa hakuna unstoppable pale. Pale kila kitu kilikuwa kinapita. Una Yesu? Una Yesu? Ni mwendo tu. Mwingine anasema walikufa na wachungaji, mchungaji. Mimi nimesema huna Yesu. Uchungaji ni jina. Mnanisikia wanangu? Mnanielewa ninachosema? Uchungaji ni nini? Hata anayechunga mbuzi ni nani? Yule aliyemwajiri nyumbani afuge ng'ombe zile, anachunga ng'ombe ni nani? Usiniambie hata wachungaji walikufa. Watu wote ambao walikuwa kwenye Biblia, namalizia. Nataka nikaombe. Yaani hadi uvivu wa kuombea umekuja. Unajua hadi uvivu umekuja kuombea. Labda muendelee kuniombea huku taratibu taratibu. Ndio nitawaombea. Lakini hivi hivi naahirisha hapa, tunarudi nyumbani. Sifanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitaka nisemeje? Nasema hivi, wale watu ambao wao kwenye Biblia, tunaelewana vizuri? Unaowajua wewe walikuwa watumishi wa Mungu. Nani ambaye alikuwa msikii Mungu?
Akiongea. Ni nani? Nitajie saa hizi. Ambaye alikuwa anaenda kama nyumbu. Alikuwa hamsikii Mungu, hasemi Bwana amesema, yupo tu. Hebu nitajie mmoja. Kama hujawahi kusoma Biblia, anza saa hizi. Wote ambao walikuwa watumishi wa Mungu. Huwezi kusema unamtumikia Mungu usiyemjua. Jamani, muone hata basi kwa nguvu zake tu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Muone hata kwa nini? Kwa nguvu zake tu. Natamani. Unajua kiu, Mungu anasema wenye kiu waje. Kiu yako ndio itakayofanya Mungu aje. Unamtamani au umekuja kuigiza? Hata uelewi. Mchungaji anasema haya, Mungu anaachilia upako. Unashangaa, mchungaji naye ushindo nini? Ingekuwa ni izini yangu na akili zangu zile za nyumbani. Sema za nyumbani. Zingekuwa ni akili zangu na izini yangu. Yaani nikikuangalia tu sura yako, sikuombei, sifanyi chochote. Nawacha hivyo hivyo. Kwa sababu lazima tukufundishe uwe na uelewa na utengeneze kiu, utamani Mungu sasa aje kwenye maisha yako. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Akuguse kama anavyogusa watu wengine. Afadhali tu labda usikie basi na wewe uelewe kwamba kumbe kweli kuna nguvu za Mungu. Yeye haonekani, lakini atadili na wewe na mpaka utahisi katika kuonekana. Labda sijaelewa. Ni Mungu asionekana kweli. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasikia mguso wake. Tukiweka imani, tunaona uponyaji. Tu imani. Hunywi dawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu njaa inamuuma? Tutesti hapa. Kuna mtu njaa inamuuma? Nyosha mkono kama njaa inakuuma, nyosha. Si unaona? Wote njaa ziwaumi. Zimeenda wapi? Bwana ameondoka nazo. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Nitaka nikuonyeshe. Yaani unapona tu. Yaani Mungu anashusha tu uponyaji, upako unashuka tu, unakuwa fresh. Hizo hizo nguvu ndio zinakusaidia hata kuomba. Kuomba sio rahisi wanangu, ni kazi. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hatuwezi bila nguvu za Mungu. Ndio maana nasema chukua Last Glory. Huu upako ni unstoppable. Sema unstoppable. Mzee mkatukana matusi. Tamka vizuri kwa sauti, unstoppable. Kwa sauti. Tamka mwanangu mama Goodluck. Sema unstoppable. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Huu ni unstoppable. Yaani ukishaupokea hivi, ukiingia nao kazini, hakuna anaweza kukuzuia kufanya kile unachofanya. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ni upako ambao ulogeki, yani wataloga wanashindwa kuelewa kinachomsaidia ni nini. Sio kama huyu wamemloga asubuhi, wamemloga anatoka aende kanisani wanamloga, akaenda kwenye maombi wanamloga, lakini ni unstoppable. Hiyo si ndio unstoppable hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hajazuilika. Anaambia naumwa, tutaelewa, kitaeleweka tu. Nikapone kanisani. Nitaomba mpaka nifike kanisani. Hata kama anasema kalale, akalale nani? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Watu wanadhani shetani alimchukuaga Yesu. Namalizia, nadhani nikakuombea. Ndio aliyembeba Yesu akampeleka pale juu ya mlima. Sasa unaniuliza mchungaji, ina maana Yesu naye anabebwaga na shetani? Hilo sio swali la kuniuliza mimi, lakini Biblia inasema shetani akamchukua Yesu akamweka juu ya mnara, kinara, mlimani juu, anaangalia angalia ulimwengu, unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Pale kulikuwa na magari mazuri, kulikuwa na hela, kulikuwa na wadada wazuri. Yaani kila kitu pale shetani alimuonyesha kwa dakika hii moja. Akasema ukianguka tu na kunisujudia, I will give you. Takupa hivi vyote. Vyote vitakuwa vya nani? Vyako. Anasema tunatakiwa kumsujudia Mungu peke yake. Sasa sikiliza, tunatakiwa kumsujudia Mungu peke yake. Kuna wenye wale niliwaambia nyimbo za Bongo Flava sio nzuri, wakasema mchungaji, Mungu anasema tunatakiwa kumsujudia Mungu peke yake na kumwabudu yeye tu. Wewe unaabudu mke wako, unaabudu mume wako, unaabudu sijui mchumba, ndio manyimbo yale. Unagawanyisha utukufu, mwingine unampa mpenzi wako, mwingine unampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unasema mchungaji unaongea vitu gani? Kuna watu walimjua Yesu na wakamuona Yesu, wakasema mume wangu atanikataza Yesu, mimi sikufati kwa sababu mume wangu ataniacha nikikufuata wewe Yesu. Wakafuata mume, wakaachana na Yesu. Sikiliza, unasema kivipi mchungaji? Eti wanangu sikiliza, nawafundisha elimu kubwa. Ngoja nisiongee sana, naongea kidogo ili msisikie sana. Tunaelewana? Kama umeolewa na mwanaume anasali dini fulani haina Yesu, tunaelewana vizuri? Na wewe ulikuwa kwenye dini fulani ambayo ina nani? Ina Yesu, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mume wako anasema kama hutaki kuhama dini tunaachana. Utaacha kipi? Eh? Hayatafsiriki. Utaacha kipi? Eh? Unajua tukio kama halipo, tukiwa tunaongea mdomoni ni rahisi sana. Kweli kabisa. Unatamka tu mme kawakute sasa. Kawakute huko sasa. Namwache. Aende. Wewe sasa hii unasema kwa sababu ushajua unachokisema. Yaani unasema kwa sababu nini unaelewa unachokisema, ndio maana una nguvu ya kutamka hayo. Lakini yule ambaye haelewi kama wewe unamsaidiaje? Anamwacha Yesu, sio dini. Wengine sema ukitaka kuolewa na mimi acha mambo yako ya sijui kuomba omba hayo, sitaki. Unanipenda kweli? Nakupenda. Acha madude yako hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu anatoa hela anasema shika hizi. Kwisha. Miguu juu. Gari linaanguka linaviringika hivi tu. Pirikiti. Akitoka atoki mtu humo. Nyanga nyanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kweli. Unanisikia wanangu? Haitakiwi. Mwanaume haelewi Yesu, ameamua kwenda na waganga kienyeji, achana naye. Aende. Kwa sababu anakupeleka motoni. Kufa utakufa peke yako. Unajua ndoa ni duniani. Lakini siku ya kufa ni peke yako. Na utatoa hesabu. Alafu mwanaume sasa nikwambie, ukishakufa wewe, anaoa mwingine hata kusimanga. Yule niliyekuwa naye alikufa tu basi nikamshukuru Mungu hata alivyokufa. Alikuwa hajui chochote. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Haleluya. Mnadhani uongo? Alikuwa haogi. Mwanamke unamwambia aoge. Si nani, yani atatoa kasoro zako. Ndio huyo aliyekwambia umwache Yesu. Sema akili zinirudi kwa jina la Yesu. Sema akili zinirudi kwa jina la Yesu. Mnafia wapi? Penye mnapotezea ufahamu, mnapotezea wapi? Kuwa na misimamo yako mwenyewe. Jisimamie mwenyewe. Na misimamo yako, kile umeonja, kile umejua, shikilia hapo. Shikilia pindo la Yesu, shikilia hapo tu, shikilia. Halo, naeleweka? Naeleweka eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Nawafundisha vitu wanangu, sijui nisemeje mimi. Hivyo ndio hivyo Mungu amenijalia kuambia. Kama ni kibaya utanisamehe, lakini nasema kile Mungu alichoniambia niseme. Tunaelewana? Mimi ni kijana sana, sio kidogo sana. Na 90% ndani wote inawezekana mmenizidi umri. Tunaelewana? Lakini wanangu, Mungu amenionyesha mbele. Anahitaji niwasaidie. Changamoto zipo, majaribu yapo, fujo za shetani zipo, lakini ukimtafuta Mungu kwa moyo wa dhati, sema kwa moyo wa dhati, hakuna changamoto ngumu mbele za Mungu, haipo. Yote ambayo wewe unaona kabisa hayawezekani kutumika pamoja na Mungu ni mwongo.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Jitoe moyo wako, mwambie Mungu, niko tayari, nisaidie, hata kama nitakufa nifie mikononi mwako. Uone Mungu kama hajikusaidia, uone Mungu kama hata kuokoa. Mungu wetu ni mzuri, tunashindwa hata tungeeleza uzuri wake kwa namna gani. Ndio maana hata mafundisho analeta sometime yawasaidie. Na anajua kipindi unachoenda saizi ni kipindi kigumu kwako, alikuandalia mazingira. Anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa, kwa sababu anafahamu saa hizi kuna mambo mengi mabaya yatakayokuiumbisha. Lazima aachilie nguvu kubwa ya kukufanya uwe imara. Wale waliotangulia waliandika na Biblia hizi, hawakusimama kwa nguvu zao. Mungu ndo aliyewasimamisha. Hawakuwa na tamaa kama wewe, kwa sababu walitoa mioyo yao, walijitoa kwa Mungu, walijizira, wakasema Mungu tufie mikononi mwako kwa namna yoyote ile unayotaka, tusaidie. Hawakukata tamaa, wakashikamana na Mungu mpaka wakamaliza mwendo wao. Na leo hii wako mbinguni, wanatusubiria sisi waliotuachia kijiti. Wako wamama ambao wengine walikumbukwa kwenye Biblia, wameandikwa. Walikuwa ni wamama waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hadi Mungu mwenyewe aliwakumbuka na saa nyingine akawarudishia uhai. Wako watu ambao ni wamama waliomba, wako kwenye nyumba za kifalme kina Esther, lakini walikuwa wanafunga japokuwa na maisha yote. Yuko kwenye nyumba la kifalme, anataka kutembelea ni gari, chochote anachotaka kilikuwa kipo, lakini hakumwacha Mungu kwa sababu ya hivyo vitu. Walikuwa na maisha mazuri sana, hawakurubunika katika hivyo kwamba wangeacha. Wewe kubali na Mungu wako, nenda naye Mungu. Yaani ni Mungu tu peke yake ndio anaweza kukusaidia, ndio unaweza kutembea pamoja naye katika nyakati hizi. Tunapozungumza nguvu hizi ni kwa ajili ya kusaidia usimame, uwe imara. Huu pako tunaomba hapa, soma igizo haya. Hizi ni nguvu za Mungu zinazokusaidia wewe. Utaona mambo mengi tu yakiwa yanafunguka na utaenjoy kwamba kumbe Mungu nilikuwa ninachelewa, hata nilikuwa sijui, saa nyingine nimeharibu na ujana wangu. Ningejua Yesu toka mapema hata nisingefanya hivi. Ningejua uzuri wa nguvu zako kwenye maisha yangu nisingefanya hivi. Ni kwa sababu haujajua tu. Ndio maana Mungu analia na wewe kufungua moyo wako, aachilie vitu vyake vipate nafasi. Akipata nafasi ndani yako, akusaidie sasa, akubadilishe sasa, uone uzuri wake sasa, uone alivyo mwema. Yeye ni mwema milele na milele. Hata kama una dhambi bado anakuponya. Hata kama unakosea bado amesimama na wewe. Hata kama ueleweki, yeye anakuelewa. Saa nyingine hata ndugu zako wamekukatalia, wamekukataa, lakini Yesu amesema narudisha heshima yako, na hakika amekurudishia. Na wanakupenda sasa, wanakupigia magoti, ni kwa sababu ya nguvu zake. Hakuna kinachowezekana tofauti na Mungu. Utaona mambo yote ni mpuuzi, utaona maisha yote hayafai, na saa nyingine maisha yako yataishia njiani. Utaishia kuwa msukule kwenye nyumba za watu. Watu watakutumia kwa ajili ya utajiri wao kujinufaisha. Utakuwa na maisha mazuri. Hata unasikia wanasema ndoa ni paradiso. Ni paradiso kweli, lakini kama huna Yesu haijawahi kuwa paradiso. Kwa sababu shetani anakinzana na hicho kitu. Maisha yote yatakuwa ni ya shida, ya kuhangaika. Umemkataa Mungu. Swala la kuamua moyoni kukaa na Mungu ni lako, sio la familia. Huwezi kukaa na familia eti ndio uamue kumfuata Yesu. Tunaamua pekee yetu, tunakaa na kamati ya kichwa chako na akili yako, unaamua mwenyewe kwamba mimi namfuata Yesu sasa. Na Mungu anasema asante mwanangu kwa kumekuja, naye anakupokea na kukusaidia. Lakini sio maigizo hayo tunayoendelea nayo hayo. Tutafute nguvu za Mungu. Hivi tu Mungu aachilii tu. Hizi nguvu aachilii tu. Anaachilia kwa sababu anakupenda, anataka zikae ndani yako zikusaidie uwe imara, ukawe na ushuhuda mzuri pale mwisho. Akuthibitishe hata ndugu yako mmoja asije akalaumu kwamba hukuniambia na sikusikia. Hii ni siku za mwisho, ndio upako wa mwisho ambao Mungu anataka kuachilia juu ya maisha yetu. Na anataka kutusaidia ili tuweze kumaliza mwendo salama. Japokuwa kutakuwa na mambo mengi ya kutukatisha tamaa, lakini Mungu anakupa nguvu, anakupa upako ili uvuke salama, ili uweze kuwashuhudia na majirani zako na marafiki zako, uweze kuambia habari za Yesu. Nakupa muda tafakari ndani ya nafsi yako. Alafu mfikiri Mungu kwa sura nyingine, sio kwa ile sura uliyoizoea, sio kwa ule muonekano uliozoea. Mwambie Yesu, siwezi bila wewe, nisaidie. Mwambie Yesu, nisaidie, nahitaji nguvu zako. Mwambie katika moyo wako, mwambie nimeelewa na nataka nguvu zako zinisaidie.
Nipe hiyo neema. Sitaki kuona hivi vitu kama maigizo. Natamani kuona upako wako ukipita juu yangu na ukinithibitisha. Oh, shakara babus. Baba ya sikata. Simama juu.